Yaani mama, nimepata wasiwasi mimi kukaa dukani, yani nimeshindwa kabisa. Nikasema mamangu anakimbia vitu gani jamani? Kama ameona misukule mamangu. Kwani mama, shida iko wapi? Nyie mnagombana kitu gani na ule mzee? Manake mimi sielewi mamangu. Yaani nimekaa pale dukani nasubiri wateja na wateja leo kama kimbungi. Hawatokei hata kutokea. Nimekaa dukani pale we, nikafikiria mamangu yuko wapi? Kumbe uko mtoni nyakati zote mamangu. Vipi tena na mto? Unataka kujirusha? Kibwaya, sijui hata nikujibu kitu gani. Kwa kweli nimechoka sana. Sina muda hata wa kuweza kujieleza. Na hayo maswali unayokuja kwangu kuja kuuliza, kwa sababu najua wewe ni mfukunyiku, mimi sina majibu yake. Baba yako anaweza kukujibu vizuri, kwa sababu aibu ambayo baba yako amenipatia, hata kama mimi nimefanya makosa, hata kama mimi ni mkosefu, hata kama mimi mama yako uwaga wakati mwingine nafanya vitu ambavyo havieleweki, lakini baba yako amenivua nguo. Mama yangu, hapa bado tumbo linanifukuta maneno unavyoyatupa mamangu, naona hapa sio kwa kawaida. Sasa mamangu, niambie nini kinachotokea? Mimi ndo mtoto wako, nyumbani kukiwaka moto mama, mi ndo nitasaidia kuzima, na kama ni mimi nawaka moto mamangu, najua utanizima. Mama niambie, kuna shida gani pale nyumbani? Maanake nyinyi mna vikao kila siku visivyoisha, kuna siri mpaka siri za kinua mgongo. Unafikiri Kibwaya, hata nikikwambia unaweza kupata maana hicho nitakachokuambia? Mimi mwenyewe sielewi maana yake mpaka sasa hivi. Nilijua maisha yanaweza kuwa rahisi, lakini kwa sasa nimeona ugumu wake. Pindi nilipoishi na baba yako, sikujua kama anaweza kuwa na vituko vya namna hii. Ni kweli nyinyi sio watoto wake, lakini sikujua anaweza kuwa na watoto na mtu wa karibu na mimi. Unamaanisha nini mamangu ukisema sisi sio watoto wake? Sasa sisi watoto wa nani tena jamani? Eh? Nashindwa kuelewa, yani hapa nachanganyikiwa, sielewi. Natafuta mtaala wa kichwa na sipati. Baba yetu nani mama? Au ndo unataka kuniambia baba yetu ndo ule bosi wangu? Bosi wako yupi Kibwaya? Hebu achana na hizo ndoto, usije ukakojoa kitandani. Hakuna cha bosi wako. Baba yako wewe pamoja na Erika alishafariki kitambo sana, na ndiyo maana niliamua tu kuweza kuishi na huyu baba yako, hata hakuna chochote ambacho alichonilipia mahari wala kukutana na wazazi wangu. Tuliamua tu kusaidiana maisha, lakini sikujua kama atakwenda kuzaa na mtu ambaye, yani kina Maria ndo watoto wa baba yako. Kina Maria gani mamangu unaowazungumzia? Maria yupi huyo? Mama, hebu niambie vizuri jamani. Kijiji kina siri, kijiji kinateketea, kijiji kinawaka moto. Sisi baba yetu sio huyo tuliyemjua. Kina Maria baba yao ndo huyu. Unataka kuniambia yani? Mama, hebu ongea vizuri kabla sijamaliza sentensi yangu. Manake mkojo unataka kupita tena, haja kubwa unataka kuongoza, tumbo linanikata, kila kitu kimeharibikiwa. Maria gani mwingine unayemjua zaidi ya huyu aliyeenda mjini akarudi na ujauzito? Ni mtoto wa baba yako. Huyu mzee mliyemjua kwa miaka mingi hakuwa baba yenu, japo hampaswi kuacha kumheshimu kwa sababu angalau aliwalea na watoto wake ni yule Maria na Malimbuko na amezaa na Nduta. Nataka kuanguka jamani. Nyie familia inaweza kukuua wewe mama. Kina Maria jamani. Umefanya vizuri sana kama tayari umeshamwambia huyo mwanamke. Nadhani sasa anajua nafasi yake ni ipi. Hakustahili kabisa kuweza kuishi na wewe. Nilistahili mimi kuweza kukaa pale, lakini uliniacha mimi nikapata kuteseka na watoto wako, wakati huo wewe ukiwa unalia watoto ambao sio wa kwako. Angalia Maria sasa hivi ana mtoto. Mimi nitamleaje? Nataka aweze kuja kukaa pale nyumbani kwako, kwa sababu kwa kweli mimi aibu za Maria siwezi kuzibeba peke yangu. Na kwa sababu sasa hivi tayari umeshajulikana kwamba ulizaa na mimi, mimi ndo mke wako na sio Kriki.
Nadhani unaongea kama mvuta bangi. Nikwambie tu wewe Nduta, ni kweli tunaweza kuwa tumezaa, lakini si unakumbuka wewe ulikuwa msichana peke yako kijijini, hakuna mtu ambaye alikuwa anataka kukuoa kwa kukuogopa kwamba wewe jinsi ambavyo ulivyo sitaki kurudia, kwa sababu nitaonekana ni mtu ambaye nisiyekuwa binadamu. Nikakusaidia ukaweza kupata mtoto, ukanilaghai, nikaingia tena na wewe katika mfaragha, nikapata mtoto wa pili. Sio kwa matamanio yangu, nilimpenda Kriki, lakini wewe Nduta sikukupenda.
Unasema kwamba ulimpenda Kriki huku nipenda mimi, wakati mimi ndo nilibeba damu yako. Hivi nikuulize wewe Madani, Zaidi ya hivyo vitu vidogo vidogo ambavyo ulikuwa unavileta pale nyumbani kwangu, nimekufichia siri kwa muda gani? Unasubutu kuniambia bado ulimpenda Kriki? Kriki ambaye alikuja akakuletea watoto ambao sio wa kwako, na mimi ndio ambaye niliwahi kukuambia kwamba huyo Kibwaya pamoja na yule Erika sio wa kwako. Angalia hata ule weupe, sikukwambia wewe kwa sababu nilikuwa nakupenda. Unataka kuniambia sasa ulinizalisha kwa sababu ulinitoa aibu kijijini?
Hayo ni mambo ya kale ambayo tayari yamekushapita na sitaki kuweza kuyafanyia mrejesho kwa sasa, lakini nataka uweze kusikiliza kitu kimoja. Wewe Nduta, sikiliza kwa makini. Kiriki ni mke ambaye mimi nampenda na ni mke wangu, mimi naishi naye, hata kama ndio ana watoto wa kwangu na ni sio wa kwangu na nini, lakini ni mtu ambaye ameniheshimisha, amepambana. Unajua ni kwa kiasi gani Kiriki amepiga vibarua mpaka tukawa na ile nyumba? Niambie wewe, umewahi kufanya kitu gani? Nyumba tu ile ya mamangu nilikukabidhi, umefanya nini tena kisirisiri?
Kwa hiyo Madani, unataka kuniambia kwamba hutohangaika na watoto wako, yaani utahangaika kuendelea kukaa na watoto ambao sio wa kwako? Madani, sasa huyu Maria atakapofikia kujifungua nitamleta hapo kwa Kriki, si mtoto wako?
Huyo Maria sio mtoto mdogo, umlete kwa Kiriki. Kiriki ndo mama yake, wewe si ndo mama yake? Alibebeshwa mimba na Kiriki. Usilete wazimu wewe, Kiriki atakupiga.
Nini? Mpende sasa huyo mti mkavu.
Wacha nikuambie.
Rafiki yangu ni mazito, ni mazito. Yaani hapa unaponiona kiuno, kifua, mashafu, macho, vyote kwa pamoja vina ushirikiano. Nikwambie tu jamani, nimepokea habari, habari nilizopokea ni za kusikitisha kidogo. Niambie kwanza, niahidi hautomwambia mtu yoyote huko ofisini. Kwanza hawajui mimi natoka kijijini. Jamani, wanajua mimi angalau wazazi wangu wana kanafuu, hawaishi kwa shida, lakini ndugu yangu nimeshindwa kuvumilia.
Wewe unanijua siku zote na tumekuwa tunazungumza mambo yote yanayohusiana na sisi. Leo mimi nikapate kukutangaza wewe, nitapata faida gani? Wewe niambie ni nini kinachoendelea? Kwani uko kijijini kuna kitu gani? Na kujua pale ofisini umejiweka katika hali ya matawi ya kati, wakati hata ya kati hauna. Hatutokuja kuliongelea hilo swala sasa hivi, tutaliongelea kwa wakati mwingine. Ehe, kimetokea nini huko? Huko kwenu si uliniambia kwamba mdogo wako kafungua duka? Kuna vitisho tena vingine?
Yaani shogangu, hata ukinitangaza mimi sijali, lakini mimi nataka uweze kunielewa kitu kimoja. Nimepata mtikisiko, nimepata uweweseko, nimepata kichaa cha ndesi. Hivyo unajua eti baba ambaye mimi nilikuwa namjua kumbe sio baba yangu. Eti baba yetu aliwahi kufariki zamani za kale, alafu jirani yetu ndo amezaa na baba yangu, ndo amezaa watoto na baba yangu. Yaani hiyo taarifa nimeipokea kwa mdogo wangu kwenye ujumbe wa simu, nampigia hapokei tena. Sijui ni nini kinachoendelea. Natamani nirudi huko kijijini nikampake mama yangu mpaka akome.
Ha? Mbona makubwa jamani? Kwa hiyo baba aliyowalea nyinyi sio baba yenu. Nyinyi baba yenu alishakufa kitambo. Kwa hiyo mamako kambebesha mtu mwingine zombi zombi lo la watoto wasiokuwa wa kwao. Mamako anaonekana jasiri. Mamako anaonekana ana vyuma, amevigonga vyuma mpaka vya kijemedari. Shoga yangu, hatutokuja kuliongelea hili kwa sasa. Ehe, mtafute huyo mdogo wako akwambie vizuri. Mbona makubwa jamani? Lakini wewe kwa picha ulionionyesha babako alivyokuwa mweusi namna ile, wewe mtoto mweupe ukatokea wapi? Au ndo umefanana na babu wa babu yake na babu yake na shangazi yake? Mtoto wa jirani na we utakuwa basi. Kama babako kazaa na jirani, basi mamako naye alijionea kajiokotea jirani.
Ninachosikitika ni kwamba kuna tajiri ambaye alijitokeza kama amekuja kutafuta mtoto wake. Mama yangu kumbe alibeba ujauzito wa tajiri na akaamua kumwacha tajiri, akaenda kukimbilia kijijini kuolewa na maskini. Angalia nafasi ambayo tumepoteza. Nilikuwa nataka taniwe na huyo mtoto wa tajiri, basi hata ungenisingizia mimi. Nasikia huyo tajiri aliingia kule kijijini na zinga la mashine. Yaani natamani kama huyo tajiri mimi ningeweza kumwona. Jamani, ni bahati gani unapewa baba maskini, baba mwenyewe kumbe alishakufaga na wewe upo unatapa tapa, shida haziwezi kumiacha. Lakini ningempata mamangu, ningemwambia huo ujinga achane nao, angemwambia huyo baba mimi ni mtoto wake, kwani ningepungukiwa na nini?
Wewe tena shoga yangu, ukisikia matajiri ni kama mimi ambavyo ningeambiwa sasa yule bosi amenipenda mimi. Mbona ndugu yangu ningejidai mke, tena mke bora. Ungeniona namna ambavyo nilivyokuwepo, ningehangaika. Mama ningefuta viatu, mama ningefua majinsi.
Mama makaptula makubwa, wala hata nisingejali, ningesugua kwa mikono yangu. Wenyewe wanasema matajiri wanatumia mashine, lakini mimi ndo mashine yenyewe. Ningemwonyesha huyo baba kazi ninavyojua kuzifanya. Nipeleke kwenye mjumba eti wa bosi. Naambiwa bosi anakupenda ndugu yangu. Hata kama ni mke mdogo ningekubali.
Vipi, unaendeleaje? Nimejaribu kupiga simu yako sana, lakini hujapokea. Tatizo ni nini? Mtoto wangu mama tumboni kwako anaendelea vizuri? Vipi na wewe unakula vizuri?
Unaniuliza maswali gani ya kipumbavu namna hiyo? Nakula vizuri, chakula ulileta, unamuulizia mtoto. Unajua hata anaendeleaje? Unahudumia kitu chochote? Sasa kwa nini unanifuata unakuja kuniuliza maswali ya ujinga? Hujui hata ndururu moja ninayotumia naitoa wapi? Unakuja kuniuliza eti mtoto wangu tumboni ya jambo. Alikwambia wewe babake nani? Unafikiri mtoto analelewa kwa sharubu ambazo umebeba? Sikiliza nikwambie kijana, nilikwambia ukitaka kuwa na mimi Helen, tafuta kazi ya maana na sio kuja kuniigizia maigizo ya siku mbili tatu. Au ulifikiri kwamba kwa kuniigizia mimi ungenivuta tu hivyo?
Tatizo langu ni nini mama? Ni wema wangu wa kuja kukuona? Mpenzi, najua kwamba hupendezwi na hali yangu ya mimi kukosa kazi, lakini nitapata wapi kazi ya haraka namna hiyo? Kiukweli nilifikiri bosi ambaye alinipatia lile gari kwamba angeweza kuniajiri kwa muda mrefu, lakini kumbe ile kampuni inashughulika na vitu ambavyo hata serikali yenyewe havitaki kuvisikia. Kwa nini nije nifungwe katika umri kama huu? Nimeamua kujiwekeza kidogo sasa hivi natafuta kazi, vibarua vya hapa na pale garage,
Kwa hiyo unatafuta kazi gereji? Hapo umesikia ni gereji? Oscar, wacha kunipotezea muda. Mimi sio ligi zako. Hatuwezi kuendana hata kidogo. Sahau kama uliwahi kunipatia ujauzito na mimi na wewe tulikuwa katika mahusiano. Nadhani umezoea sana kuweza kutunzwa na kulelewa. Umesahau kwamba namna ulivyokuwa unanidanganya niweze kukutumia pesa. Yaani unani blackmail. Unafikiri kwamba mimi ni mpumbavu kiasi gani nikaweza kukubaliana na wewe? Oscar, come on, usinipotezee muda.
kwa sababu mimi ni maskini. Sasa nanyimwa haki hata kuweza kuulizia kiumbe changu ambacho kiko tumboni. Helen, usinidharau kiasi hiko. Kuna leo na kesho. Labda naweza nikawa na hali bora zaidi ya hii niliyokuwa nayo sasa hivi. Huwezi kujua Helen. Usinihukumu. Usinichape kwa fimbo ambayo inaniumiza katika mwili wangu. Tafadhali, nipokee kwa mikono yako miwili. Mimi najua una uwezo. Ikiwa ungeamua kufungua biashara na mimi nikasimama katika hiyo biashara.
Hiyo biashara nani afungue? Nani akakae katika hiyo biashara? We gumegume. Hebu nenda katafute kazi zilizokuwa za msingi, usije ukaniambia mimi nimetafuta kazi za garage. Kwa hiyo umesikia mimi ni gari kwamba ni scraper, sasa unakuja kunibomoa bomoa ama kunitengeneza. Mtoto hali vyuma, mtoto anakula chakula, anatakiwa protini, anatakiwa mboga za majani, anatakiwa apate wanga, anatakiwa apate vitamins. Unakuja kunieleza habari za chuma, mimi zinanisaidia nini? Wewe tena tafadhali, wakati mwingine nitakuitia mwizi. Maanake toka ulikotoka huko ulikotoka, naona umeamua kuja kukaa huku, sio kusoma vitabu, sio kufanya chochote. Umekaa umenyosha miguu ukiwa unatafakari. Niambie ni nini ambacho unakiwaza hapo? Manake mtu ukikaa hivi sasa huwa unawaza kitu cha msingi. Unaweza kukuta hata vitu vyenyewe unavyofikiria ni vitu hata mtu hawezi kufikiria kama unaweza kufikiria vitu vya namna hiyo. Eti Jose, umefikia wapi baba? Umetoka kutafuta kazi ama ni nini kinachokusumbua? Ni uzinzi? Sijui hata nikwambie nini mama, kwa sababu hata nikikuelezea mamangu huwezi kunielewa. Mama, mimi nimetoka kwa baba, nimetoka kwenye uzinzi gani mamangu? Kazi gani nimetoka kutafuta? Nimetoka kuongea na mzee wako, na majibu ambayo ametupatia baba inaonyesha dhahiri kabisa ajali kama sisi ni watoto wake. Sasa mimi nataka kujua, sisi kama hatuna haki na mali za baba, huyo mwenye haki na mali za baba ni nani? Au baba anataka kumpatia nani mali zake? Josephat, ulipokuwa unatoka unanyanyua mguu wako hapa nyumbani, si nilikuambia baba yako sasa hivi kichwa chake sio kizuri? Mkatoka tena mkaenda mkakaa kikao, mkaenda kumfurunyua. Sasa amewapa majibu ambayo mlikuwa mnasubiria. Huyo baba yako sasa hivi ni kama mtu aliyechanganyikiwa, inabidi umuingie kwa akili. Na sasa huko mnakoelekea nyinyi ndio mtaenda kuharibu kila kitu, aweze kusogeza kabisa watu mbali na kuweza kumpatia mtu ambaye asiyokuwa sahihi hizo mali. Unajuaje kama amempa dada yake au amempa Ramlitha? Ni rahisi sana mama wewe kuweza kuzungumza, lakini mama, huku nyumbani tutauana. Tutauana kwa sababu hakuna mtu anaweza kukubali vitu vya namna hiyo. Akampe Ramlitha, ni mtoto wake. Ana ukoo na Ramlitha. Huyo msichana anaitwa Ramlitha, kwanza sitaki kumuona.
Na sitaki hata kumsikia tena. Nitamvunja uti wa mgongo ashindwe kutembea. Baba ajaribu, hapo ndipo atakapojua alizaa simba ambalo linaweza kumtafuna yeye mwenyewe. Tusichezeane kabisa. Naona sasa mmeanza kulia, bado hamjalia wanangu. Hii hali mimi nilianza kuiona tokea mapema, kipindi nikiwa nampiga vita huyo Ramlitha. Mlikuwa mnaona kama mimi ni mtu ambaye sijitambui, mlikuwa mnaona mama yenu ana roho mbaya. Sasa mmekuja kunielewa. Hapa ni bado bado rangi hazijaonekana, na kama mkishindwa kujisimamia wenyewe, mimi nitachukua cha kwangu nipambane na ya kwangu.
Yaani shangazi, kuna kitu kimoja ambacho sikielewi pale ofisini. Kwa kweli, namna ambavyo kina Heleni pamoja na Josephat wanavyonifikiria kwamba mimi naweza kutembea na baba. Unajua kuna wakati mwingine naanza kujiuliza hata kama mimi ni mkosa adabu kiasi gani, nawezaje kula kwenye sahani ambayo mimi imenilea? Yule ni sawa na baba yangu. Jamani, kila wakati wewe na baba mna kitu gani kinachoendelea? Mna kitu gani kinachoendelea? Unataka kuwa mamangu ndogo? Hilo ni swala la namna gani? Kuna wakati mwingine yani hadi nashindwa kupata majibu ya kuweza kujibu.
Unajiumiza tu kichwa bure Ramlitha. Tena ningewajibu vizuri kabisa, ningewapa majibu ambayo si wanataka kusikia. Tunakwenda na mtaratara wa kusikia, hatukwendi kwa kupoa. Hakuna mambo ya kupoa. Yaani kama ni vita ni vita, kama ni mafuta ni mafuta, kama ni petroli tunamwaga na tunawasha. Mtu asikusumbue akili. Anakusumbua akili kwa sababu gani? Anakulisha. Ramlitha, hiyo nguvu niliyokupatia hebu itumie.
Ah, shangazi, mimi wakati mwingine nashindwa kupigana kabisa vita, lakini pia kuna kitu kingine ambacho nashindwa kuelewa. Kiukweli baba sasa hivi amekuwa akinijali sana, mpaka inanipa yani picha tofauti ya kwamba labda kuna kitu ambacho mzee anataka nimfanyie ama anataka fadhila niweze kumrejeshea, na mimi huo wakati ukifika, uoga wangu ni kwamba sitoweza kuweza kurejesha hizo fadhila. Hivi unaweza kuamini baba sasa hivi anatuma mtu aweze kuleta chai ofisini kwangu, ambayo sio kawaida, lakini pia ananunulia chakula, wakati mimi nyakati zote nimekuwa nikijinunulia mwenyewe.
Ramlitha, tatizo lako unapenda sana kuweka mashaka. Unaogopa kwamba naweza kukutumia ili uweze kunifilisi mimi? Hii huo ndo uoga ambao uko nao? Ama naweza kukugeuza ukawa adui yangu mimi? Hebu ondoa hilo shaka katika kichwa chako. Wakati mwingine labda anafanya tu kutokana na yale aliyoyafanya hapo awali, ametambua kwamba amekosea. Wewe umjui Isaac vizuri, sasa ameanza kujirejesha na vile unafanya kazi vizuri. Hebu acha kutoa mawazo ambayo yatakuumiza akili yako. Nenda na namna hali inavyokwenda.
Pendo, nasikitika, nimeongea na Ramlitha ameniambia hawezi kuhama katika ile nyumba. Kwa hiyo nilitaka kukuambia kwamba hata usihangaike tena na hiyo nyumba, hatuna haja ya kuweza kuilipia, kwa sababu nilimwambia kwamba kuna nyumba nyingine nimemtafutia. Akaniambia kwamba amepapenda hapo anapokaa na mama mwenye nyumba wa hiyo nyumba anayokaa wamepata kuelewana naye. Siwezi kumforce kuweza kumhamisha kwa sababu hata yeye mwenyewe ni kama vile ameanza kunitilia mashaka. Upendo ninaomwonyesha sikuwahi kumwonyesha kabla.
Hakuna shida Isaac, lakini mimi nakushauri tena, mwite Mali. Ramlitha ni mtu mzima, atakuelewa. Zungumza naye, mweleze situation nzima ambavyo ilivyokuwa na mpaka ikafikia hapo ilipofikia, mpaka hapo alipotelekezwa, mweleze. Na pia ikiwa akitaka kumwona mamake, sisi kuna kumwonyesha mamake, na kama inawezekana, kama utataka, unaweza kumwambia huyo mwanamke kwamba mtoto wake umejua yuko wapi.
Sio sasa hivi Pendo, siwezi kumwambia huyo mwanamke baada ya kumtupa huyo mtoto na hakuniambia chochote, hata kama nilikuwa na makosa. Kwani amtupe? Ingetokea kitu labda kikamla ama kikamzuru, ningeweza kweli kunisamehe? Hapana, sio wakati huu, nitakuja kumwambia, lakini kwa sasa ni mimi kuweza kujipanga kuweza kuongea na huyu msichana kabla sijaharibu mambo yote, kwa sababu nadhani hata familia yangu imekuwa ikimpiga vita huyu msichana kupita maelezo, wasije wakamdhuru. Hawa ni binadamu, yaani mpaka wanakuja ofisini kwangu kuja kuniulizia habari za mali. Maana yake na wao wana mipango yao.
Nakuelewa Isaac, na ndio maana unatakiwa uweke uwili yako vizuri, hata kikitokea kitu kiwe ni kitu ambacho kinachoeleweka, la sivyo hawa watoto wako watakuja kuumizana kwa sababu watu waaminiana.
Na pili, mali zitawatawala katika kichwa chao. Kama mtu anaweza kuja kuuliza mali wakati baba yao yuko hai, ye ukiwa upo, na wengine hawatopata chochote. Ndio maana pia nasema mwambie Ramlitha ukweli, abaki akijua kwamba wewe ni baba yake, hata kama atakukataa, lakini tayari amejua wewe ni baba yake.
Ulikuwa unaongea na nani muda wote huo? Maanake nimesikia gari likiwa limepakiwa muda mrefu, lakini maongezi yasiyoisha. Yaani mnaongea na kuongea tena, mnaongea na kuongea tena. Ni maongezi gani hayo mwanangu ambayo yasiyoisha? Ha? Eti atakuwa nani mwingine mama? Ni kweli nimepaki gari hapo, nikawa naingia ndani, lakini nikashangaa huyu ambaye amenibebesha ujauzito, ambaye nina kiumbe chake tumboni, amesimama katika mlango, alikuwa ananisubiria. Sasa ningemwacha akiwa amesimama pale au ningemruhusu aingie ndani kwa mamlaka gani? Imebidi niongee naye, nimalizane naye aondoke, na mimi kisha niingie ndani. Vipi, umeongea na Josephat? Amekuelezea leo ofisini namna ambavyo kulivyokuwa? Maanake sina hamu. Josephat nimeongea naye, lakini mimi sijaelewa ni nini kinachoendelea hapo ofisini, kwa sababu vitu vinavyoendelea mimi siwezi kuvielewa hata kidogo. Mnaenda kumfuata baba yenu, mnaenda kumuuliza kuhusiana na mali. Huyu Josephat hata kazi kufanya afanye. Wewe unafikiri baba yako hatopatwa na hasira? Mtu anaamka saa 12 kuwahi ofisini akafanye kazi, mtoto wa kiume mkubwa, mtu mzima amelala ndani. Ukitaka kula na kipofu unamkamata, usimkamate mkono, unakula naye kwa utaratibu. Mwanangu, naweza kuelewa wewe ukienda kuomba ujue nini ambacho baba yako amekuachia kuliko Josephat. La kutokea tayari limeshatokea. Nilijaribu kuweza kumshauri Josephat, lakini kwa namna alivyosisitizia, basi nikaona tu tuweze kulifanya hivyo ambavyo alivyoamua. Sasa ningefanyaje mamangu? Nimeenda huko ndo aibu tulioipata. Sina chochote cha kuweza kusema, manake mambo ndo hivyo tena kama yalivyoharibika. Mama, naona kabisa hapa hatuna kitu cha kwetu chochote, na tukifumba macho kila kitu kitaangukia katika mikono ya Ramlitha na tutabaki hapo. Siwezi kukubali Helen, huyo Ramlitha sio mtoto wa baba yako. Labda kama niambie ni mke wake mdogo, aliamua kukilea kimke kake kidogo, sasa anataka kukipatia mali, lakini sio katika mamlaka yangu mimi. Haiwezi kuwa huku nyumbani kutachafuka kuwe damu. Na ndivyo ninavyoona mke mdogo yule mama, kwa sababu namna anavyopendwa hapa huko ofisini ninapopaongelea, huwezi kuamini baba kampelekea Ramlitha, kamtuma mtu ampelekea Ramlitha chai asubuhi, tena nzito mama. Mimi sijanywa chai wakati huo na ninafanya kazi kama anavyofanya Ramlitha, na pia chakula cha mchana. Nimemuuliza baba, akaniambia sio kazi yangu mimi kumuuliza maswali na sio pesa yangu. Huyo baba yako hanijui, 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 hanijui. Yaani nitamlasua Yesu na Maria na Yosefu. Shoga yangu, sijafurahishwa na kitu mama yako alichokifanya ndugu yangu. Unajua wakati wote nimekaa kwa uchungu, lakini ikabidi niweze kusimama kijemedari nije nikufate. Najua habari hii utakuwa uijui. Hivi nikuulize, kuna siku hata siku moja umekaa na mama yako wewe ukamuuliza kwamba baba yako ni nani? Wewe pamoja na Maria mnamjua baba yenu? Yaani Kibwaya, hata siku moja hujawahi kuniuliza hilo swali. Hivi unajua ni kwa namna gani ambavyo mimi nilishamuulizaga mama, mimi na dada kila wakati, kwa sababu mama yetu ana tabia kututupia tupia maneno. Sasa nikamuuliza baba yetu na yuko wapi? Hata ndugu za baba yetu wako wapi? Hajawahi kutuambia. Alituambia kwamba baba yetu amekufa, akatupeleka iko kikaburi ukikiona. Yaani ni kama mtu alizikwaga huko miaka ya sijui mingapi. Hakina kitu chochote. Yaani hadi mamiti yameota huko. Anatuambia eti ni kaburi la baba yetu. Huna haja ya kumuuliza mama yako shoga yangu, niko hapa kukupasha. Huko nyumbani kwetu kuna waka moto. Nikwambie tu kama unavyoniona mimi na unavyomwona Erka, baba tunayekaa naye sio baba yetu, sio wa kwetu sisi ndugu yangu. Sisi baba yetu tumeambiwa amekufa. Sasa huyo baba anayewalea nyinyi sio baba yenu, na nyinyi mlikuwa mnajua kwamba ni baba yenu. Kwa hiyo mama yako alizaa na mwanaume mwingine akamletea baba yako kuja kulea. Unashangaa? Bado hujashangaa vizuri shoga yangu, maanake anaokuja mazito. Sasa uliza babangu mimi babake nani? Babangu mimi ndio baba yenu. Wewe sisi ni watoto wa Madani cha Pombe. Yule baba yako cha Pombe ambaye alikuwa anakunywa pombe mpaka anajikojolea, ndio baba yenu huyo. Nenda kamuulize mama yenu kama hatawaambia kama baba yenu.
Na mimi ndo niliyemuokoa katika masuala ya pombe. Sasa ole wako uje umwambie. Nimekuja kukwambia shoga yangu, sitaki mambo ya kutangatanga, na mimi kifua changu hakiwezi kuhifadhi siri. Eti nikae kwa kunyamaza? Nenda kapigane na mama yako. Mamangu ana hasira kama nini. Mwambie mama yako asisogee kwenye anga za mamangu. Kumbe mama yako alikuwa shosti wa mamangu. Na akazunguka, yani kafanya mzunguko. Kaenda kutembea na babangu, kamzaa Maria, ukafata wewe. Kibwaya, hebu wacha kunitania wewe. Hivyo vitu havifai kabisa. Yaani Madani awe baba yetu sisi. Nyakati zote huyo baba ambaye tulikuwa tunamuulizia. Kwa nini asituambie nyakati zote, aje atuambie sasa hivi? Wewe kuna kitu ambacho mnakificha nyinyi. Huo muda unaotoa macho hapa, ungeenda kumfuata mama yako ukapata kumuuliza. Kwanza mimi nimeshukuru Mungu, Chapombe sio baba yangu. Mimi nimemaliza.
Chapombe sio baba yetu. Chapombe sio baba yetu.